Mume wangu hajui raha ya mapenzi ya kinyume na maumbile, na nimekupa wewe tu kwa kuwa ndo nimekuchagua. Siwezi kumpa mbwa kama huyu. Wewe nakupenda sana.
Ni kweli baby?
Ndiyo, ni kweli. Nashukuru kwa kunifundisha mapenzi ya staili hiyo, maana nilikuwa sijui kama watu wanaenjoy sana hivi. Tena nakuahidi nitakuwa nakugaia wewe tu milele na milele.
Asante sana. Na mimi pia nakuahidi nakupenda sana, na sina mwanamke mwingine yeyote nayempenda zaidi yako.
Hata mi nakupenda sana, na tena nikuhakikishie, kuanzia leo ndo nitaanza kuomba talaka kwa huyu mwanaume ili nibaki na wewe peke yako, tuenjoy mapenzi yetu. Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia.
Kama kweli basi ni chumba.
Mwah. Na wewe?
Mwa, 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 mwa. Nakupenda sana.
Asante sana.
Kuna wakati nakata tamaa na maisha kwa kuwa mapenzi.
Sikuamini kabisa masikio yangu, wala sikuamini macho yangu. Masikio yangu yalifanya nisogee kuona anayeongea ni nani. Nilipofika, macho yalithibitisha kwamba sijakosea, sauti niliyoisikia ni ya mke wangu. Yaani mke wangu ana mwanaume mwingine ambaye anamwachia mapenzi kwa uhuru na kutengeneza naye malengo. Sijaamini kabisa. Yaani inawezekanaje? Yaani inawezekanaje?
Hebugwa, naomba unisikilize kwa makini. Wanawake huwa wamekuwa na maamuzi magumu sana. Tena nisikilize kwa makini, narudia tena. Wanawake huwa wamekuwa wana maamuzi magumu sana katika hii dunia. Sasa basi, ukiwa kama mwanaume hutakiwi kuyumba. Ukiyumba tu umekwenda na maji. Unachotakiwa kufanya ni kuto kubadilisha maamuzi yako. Kama ulikuwa na utaratibu unapokwenda kwenye shughuli zako na unaporudi unarudi na zawadi, basi endelea na mwenendo huo. Yaani usionyeshe dalili yoyote kama wewe umegundua nini ambacho kinaendelea, kwa sababu hivyo wanawake ndivyo jinsi walivyo. Sasa labda nikuulize swali moja. Kipindi anaongea na huyo bwana wake, labda alikuona au amehisi kwamba wewe umemsikia?
Hapana, hakufanikiwa kuniona.
Sasa kama nilivyokuambia, unachotakiwa kufanya mzee, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa uwe na subira, unatakiwa uwe na maamuzi magumu, lakini maamuzi magumu ni ya kuendelea kumtizama yeye nini anafanya, na vile vile bila kukurupuka.
Baba, mimi hapa sio Yakobo, Isaka wala Yusufu. Mimi ni Hebugwa, a weak person. Kustahimili haya mambo niliyoyasikia kunahitaji utukufu, sio mtu dhaifu kama mimi. Na kwenda kupretend kama sijaona kitu inawezekana, lakini sina imani. Ila kwa kuwa aliyoongea ni baba yangu, pengine una experience mbalimbali. Ngoja nikuulize, hivi ndivyo mlivyoishi na wake zenu zamani na ndivyo ulivyoishi na mama? Yaani kwamba hivi ndivyo ilikuwa ukikuta tukio inabidi tu pretend like hujaona kitu. Kwa hiyo
Hebugwa, labda nikwambie kitu. Wanawake, yani naongelea, ukimwongelea mama yako wewe au wanawake wa zama hizo, wanawake wa zama hizo Ni tofauti na wanawake hawa ambao nyinyi sasa hivi ndio mpo nao.
Hello.
Ushakuja?
Kipenzi changu. Vipi, wajionaje hali?
Kuna muda uliingia sebleni?
Ah, hapana, sijafika hapa sebuleni. Ila nilifikia chumbani, kaoga, kabadilisha. Vipi? Unaendeleaje mpenzi wangu? Mke wangu, malkia wangu.
Achana na mambo ya hali yangu. Bora kwanza ulipokuja nataka tuongee kitu cha maana tu. Sasa sikiliza mume wangu Ebugwa. Mimi nimekaa hapa nimefikiria, nimewaza. Nikaona kwanza unipe talaka ili nikafanye maisha yangu.
Unasema? Kwa hiyo talaka unaona ni kitu chepesi tu. Ukilala ukiamka unawaza unaomba talaka. Ndio Mungu anaposema hivyo.
Mimi ni binadamu, huwezi kunipangia kitu ninachokitaka. Sasa hivi nataka nifanye maisha yangu. Kwanza huna faida yoyote. Yaani mwanaume hujakamilika, upo upo tu unatoka na kuingia. Mimi sasa hivi nataka nikafanye maisha yangu. Nijue maisha yangu naendeshaje bila wewe. Maana sasa hivi sitaki kugasiwa gasiwa, yani kufatwa fatwa sitaki. Ndio maana nakwambia kwa amani tu nipe talaka yangu. Maana sio mpaka mkiachana eti muwe mna vita. Mimi kwa amani tu nipe talaka yangu nikafanye maisha yangu.
Unavyonitusi mimi ni dhahiri kweli unanichukulia hivyo unavyonichukulia kwa muda huu. Kwa hiyo ukiendelea kuropoka maneno mabaya kunikereketa, nitaifinya hiyo sura yako. Hautakuja kuamini.
Kwa nini mtu anataka haki yake mpaka apigwe? Mimi nimeshachoka, nimekuchoka yani.
Kwa hiyo unapotaka haki yako ndo lazima umtukane mtu. Kuniambia kwamba mimi ni mtu ambaye unaingia na kutoka, naingia na kutoka, sieleweki, sio mwanaume, ndio mpaka unitukane? Kama ungesema tu kawaida, naomba talaka, ukanipa na reason, tusingeongea vizuri. Unafikiri ukinitukana unatoa talaka? Haya basi, mimi sio mwanaume. Mwanaume nusu nusu, sifuri, sina chochote na talaka story.
Sasa hapo unakuwa unaning'ang'ania. Kwa sababu mimi ndo nishakuchoka. Hivyo hujawahi kuchoka eh? Yaani mimi nishakuchoka. Kwanza unapokuja unatoka, kwanza mimi naona naboeka tu. Ndio maana ukinipa talaka yangu mimi nitakaa na amani.
Naomba nikukumbushe, sahani lenye chakula linapendwa na watu wengi kwa sababu linakuwa lina thamani kwa wakati huu. Ila watu hao hao wengi wakishakula kile chakula, sahani linakuwa chafu. Always kitu kichafu kimetengwa na watu.
Ebugwa.
Kiukweli bahari imechafuka, merikebu yangu ni mbovu, kustahimili nimeshindwa. Nimeona bora niishie hapa, safari isiendelee. Maanake msafiri niliokuwa nambeba yeye ndo amegairi kabisa, hataki kusonga. Ikabidi tu nimwambie mapungufu yake yanayopelekea kuifanya meli ishindwe kustahimili vishindo vya bahari.
Kuna wakati nakata tamaa na maisha kwa kuwa mapenzi
Baba, mimi nataka kumwacha mke wangu.
Ebugwa, hilo ni kosa kubwa sana.
kwangu yame
Unafikiri kumpa talaka ndio solution?
na raha ya penzi
Kumpa talaka sio solution. Alafu kwa nini unakurupuka kutoa talaka?
Mola wangu litie nuru
Eh? Alafu kuna kitu ambacho sasa nakihisi. Wewe mwanangu utakuwa na mapungufu.
mapenzi ya sasa
Kwa sababu sasa ni mwanamke wa tatu. Eh? Alafu wanawake zako unawaacha katika mazingira ya kutatanisha tatanisha tu. Kwa nini iwe hivi? Alafu sikiliza Ebugwa. Kwa tabia yako unayoenda nayo unaweza ukamaliza dunia nzima kuoa.
Simuhitaji tena kwenye maisha yangu.
Kuishi na mwanamke inahitaji subira, inahitaji hekima. Kwa nini umekuwa mtu kurupuka kurupuka?
yanatisha zaidi.
Inawezekana, yani hapa mimi nahisi huenda wewe unamsingizia tu wewe mwenzako. Inawezekana wewe ndo mwenye shida.
Kuna wakati
Kidogo niseme nimekuja kwenye mahakama mbovu kidogo, lakini baba
na maisha kwa kuwa mapenzi,
hawezi kuwa mbovu.
Samahani. Wanawake wote wanaoondoka kwenye maisha yangu, dhahiri mimi ndio mwenye mapungufu. Kwa hiyo wanaondoka na kufanya vituko kwa ajili ya mapungufu yangu. Sasa nawezaje kuwa mkamilifu wakati tu sifa ya mwanadamu ni mapungufu? Mwanamke anayekupenda mzee hawezi kufungua njia, bali atatafuta namna ya kukusaidia, kwa sababu umeonesha wewe una uhitaji. Duniani hapa kuna kila kitu. Mtu anaweza kufundisha life jipya la kuishi na ukakubali, na tabia mbaya za kuacha na ukaacha. Watu wamepambaniwa, wameacha vingapi? Hata kama basi tuseme mimi siko vizuri chumbani, lakini bado kuna dawa kama ni hilo, lakini sio hivyo. Kwa hiyo mimi nimeamua kuona nafaa kumwacha.
Ebugwa, mimi mahakama mbovu, mimi mahakama mbovu. Sikiliza Ebugwa, usinipande kichwani. Mimi ni baba yako. Kuwa na adabu na uwe na heshima unapoongea na mimi. Pumbavu wewe. Sasa ole wako nisikie umempa talaka. Ukimpa talaka wewe sio mwanangu tena. Sawa?
Kweli nimeamini mapenzi sio umri. Yaani babangu na huo uzee wote, ila unajua mapenzi. Ah, hey, sikuamini kwa kweli. Yaani baba una show kali. Kweli mwanaume mwacha mbali. Yaani mwanao haelewi chochote. Sio moja, yaani hata sifuri haijui. Ila wewe sasa. Ah, kiboko.
Hapo sitaki kunichekesha. Unachoongea ni kweli?
Jamani, sasa nidanganye ili nipate faida gani? Yeye mimi nakupa ukweli kabisa, masa ficha ficha uongo. Yaani nakupa ukweli kabisa, baba yangu kuna mikito ya ajabu. Ah, wewe baba wewe. Hatari.
Labda nikwambie kitu kimoja, na hiki labda ndio vitu wanawake wengi huwa hamtambui. Umri ni namba tu, naelewa eh? Lakini ufitness, yani mimi ufiti nilionao mimi, kwanza nasema sijui kama kuna mwanaume mwingine ambaye anaweza kufata moto wangu mimi.
Kwa ile show yako.
Ndio.
Ndio maana natakaga tena.
Mimi niko vizuri na mimi mwenyewe najikubali sana, na ndio maana nilisubutu.
Yeye mimi nimeridhika kabisa kwanza ninavyokupenda. Yaani kwa jinsi mambo unayonigaia, ndio maana mimi naomba talaka. Yaani nataka yule bwana anigaie talaka ili niwe huru na wewe. Mambo yetu tuyafanye huru sasa.
Alafu labda nitaka nikwambie kitu. Ujue vijana wa sasa hivi huwezi ukawafananisha na sisi au huwezi kufananisha na mimi. Mavyakula wanayokula kula haya yanawafanya wanakuwa mbende mbende. Unaelewa? Ndio maana katika safari wao wanakuwa wanaanza kufika, mimi pamoja na utu uzima wangu nakuwa nachelewa kufika. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Akinigaia tu talaka yule bwana, naomba umtimwe kwenye ile nyumba, afu ile nyumba uniandikie mimi kama tulivyokubaliana.
Na hilo limekwisha. Ila nachokisubiri yeye afanye maamuzi tu ya kukupa talaka wewe, basi na mimi ndio nitafanya maamuzi ya kumfukuza pale. Najua nikishamfukuza pale yeye atakuwa ni mtu wa kutangatanga, manake ataondoka.
Ndio kwanza nataka aende mbali kabisa kwenye maisha yetu. Basi twende mzako nishamisi.
Eh?
Twende ukanipe mambo yetu, mimi nishamisi.
Alafu wewe.
Twende bana, mimi nimemisi.
Kweli?
Ndio. Ah.
Wewe utafurahi.
Acha unibebi.
Hali ya hewa hii. Utafurahi.
Sijui hata nikujibu nini, lakini maelezo nilokupatia yanajitosheleza zaidi. Kitu ambacho sijakipenda Ni swala la talaka. Najua wewe ni nahodha mzuri sana kwa binti yako. Tafadhali, sehemu alizosahau alama za uendeshaji wa merikebu yake, wewe unaweza ukamkumbusha kwa sababu wewe ndio mwalimu wake bora. Hebu liokoe hili mama yangu.
Mimi nimekusikia. Kwani umemfanya nini? Maana mwanamke kwa haraka haraka hawezi kubadilika tu kumkosea mumewe bila wewe kumkosea.
Hapo kumfanya nini na mimi ndo swali langu. Na hiyo imekuwa ndoto yangu kubwa sana kutamani kujua nimemfanya nini. Kwa hiyo nahitaji umuite ili akwambie nimemfanya nini kama yeye ameshindwa kuniambia. Sehemu ya kusema samahani, waungwana tuogope kufanya hivyo.
Hapo labda nikwambie tu, kwa haraka haraka inaonekana kabisa wewe umemkosea, kwa sababu mwanamke hawezi kubadilika tu akaharibu ndoa yake yeye mwenyewe bila kukosewa. Na mimi hilo nalifahamu. Nyinyi tabia yenu ni mbaya, familia yenu ina tabia mbaya sana, na ndio maana mwanangu amekuwa na yeye mbaya kwenye hiyo familia. Itakuwa kwa vyovyote kuna kitu ulichomfanyia na ndio maana anadai kutoka. Hawezi kukuharibu wewe hivi hivi mumewe, hawezi kukukosea, hawezi kukufanyia kitu kibaya bila wewe kumfanyia mabaya. Mimi sikumlea hivyo mwanangu.
Mama, kama kipo kitu nilichomkosea, basi aje akiseme mbele yako, kwa sababu dini zinatuambia changamoto zinapokuwa nyingi kuna mahali pa kuzitatua.
Kwa kumweka chini kwa haraka haraka inakuwa sio kweli, kwa sababu haingii kichwani kabisa. Hivi kuna mtu anayekubali kuja kuzalilika mtaani? Akubali kuachika kwa mumewe eh? Hilo swala haliwezekani. Hapo ni wewe ni mkorofi. Sasa ninachokwambia, kama unataka umwache mwanangu ile je kuzalilika hapa mtaani, hilo futa. Sitaki mwanangu arudi hapa.
Mama, ulioyaongea ni zaidi ya matusi. Halafu sio kwamba siwezi kukujibu, na uwezo wa kukujibu, ila nakuheshimu. Mimi sina nidhamu ya uoga. Bendera ya nchi yangu haiwezi kudondoka mimi nikiwepo, waniue kwanza mimi. Hivyo hata kudhalilisha familia yetu mbele yangu ni kuonesha kama pia na wewe unahitaji katika maisha yenu. Ndio maana unaongea bila kujali nitajisikiaje.
Yaani wewe ndo mfanyaji wa makosa alafu umekuja kujiwahi hapa ili aonekane mwanangu ana makosa. Mimi mwanangu hana makosa. Najua vizuri mwanangu alivyo. Najua fika yule binti hana makosa yoyote. Yaani wewe ndo una makosa alafu umekuja kujibadilisha hapa kuonekana wewe mwema. Sasa ninachokwambia, mwanangu akija kudai talaka huko kwako akarudi hapa ili aje kuzalilika mtaani, yaani nitakachokufanya wewe utajua mimi kama ndo Mzaramo au kabila gani.
Mimi sipo kwa ajili ya kuogopa mikwala yako. Na sikuja hapa eti kwamba ukinitishia basi mimi nikiwa na maamuzi nitarudi nyuma. Mama, binti yako anachokifanya kwenye maisha yangu ni kitu kibaya sana. Usaliti anaotenda wa waziwazi ni usaliti mgumu, mbichi, ambao hauwezi kuiva, utaishia kuoza. Kwa hiyo ninapotafuta suluhu haina maana kwamba mimi sijakwazwa na hayo mambo. Ninapojishusha haina maana kwamba mimi siwezi kujipandisha. Alafu mimi sio dhaifu kiasi hicho kwamba namhitaji sana binti yako. Kama wewe unashindwa kusimama sehemu ya mama kutuweka sawa sisi, mimi mwenyewe sitakuwa na muda mrefu wa kukuheshimu. Mama, mimi nimekuelewa ulioyaongea na ninashukuru kwa maelezo yako na vitisho vyako. Asante. Muwe na siku njema. Rafiki yangu, najua kabisa wewe ulinishinda. Wewe ulimaliza masahafu, mimi nikabakia juzu wangu. Kwa hiyo mimi nasoma kile ambacho nachokiweza. Na wewe utasoma hicho ambacho unaona wewe umenitangulia. Tubadilishane yani. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wala asr. Innal insana lafi khusr. Ila alladhina amanu wa amilus salihat.
We Bugwa.
Subiri.
Bugwa, nataka talaka yangu. Nipe talaka yangu, nataka nikaishi huru na maisha yangu. Yaani kitu gani kinachokushinda ni kuchora tu, kuchora tu hapo. Unanipa talaka yangu, mambo tunakuwa tumemalizana. Ila unakuwa king'ang'anizi kama nini?
Kaa chini tuongee.
Kaa chini. Kaa hapa.
Nipe talaka yangu. Yaani unanizungusha zungusha tu. Kwani wewe kuchoa talaka unashindwa? Au mpaka nikuzibue? Nikupige kwanza? Alafu nikupeleke dawati. Maana najua tukienda kule lazima nitatetewa tu. Kwa sababu wanawake tunatetewa. Ah, nipe talaka.
Hivi kweli? Wewe unaniona mimi ni mwepesi sana au unaniona ni dhaifu sana, si ndio? Kwa sababu nakaa kimya ukilopoka na kuacha.
Mimi sijai kuchukuliaje. Maana huna utofauti. Yaani unashindwa kujifunza kwa wanaume wengine huko nje. Wenzako wakiachwa wanaachika. Ila wewe ndio king'ang'anizi hatari. Asa nipe talaka yangu. Mimi sitaki kukaa na wewe. Mtu mwenyewe hata kunyoa hujui.
Yaani wewe unamchukulia Mwenyezi Mungu ni mwenda wazimu. Yaani Mungu unamuona mwanao. Unanipiga kabisa mimi? Unanipiga? Eh? Alokudanganya nani kwamba unavopayuka na kukurupuka kama mimi ninaweza nikafanya ninachokitaka kirahisi? Nani? Sitoi talaka.
Yaani nitakuzibua wewe. Nipe talaka yangu. Kwa sababu ni mwanaume king'ang'anizi sijawahi kuona.
Okay.
Kwani ukitoa tu talaka wapungukiwa nini? Au utaungua wewe? Eh? Misikio yako itatoka hiyo.
Okay. Utanizibuaje? Kwa mfano, ngoja nione. Uwezo wa kunizibua. Utanizibua hivi? Najiuliza. Hivi? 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 Ndio utakavyonizibua? Au utanipiga humu? Utanipiga humu? Au utanipiga humu? Nisikilize Queen. Ndoa yetu tulifunga kwa munajili wa dini, na ndoa ni kwa sababu ya dini, sio kitu kingine. Kama unafikiria ni rahisi mimi kukuandikia talaka eti kwa sababu kuna mpuzi uko naye kwenye mahusiano anakudanganya kama mimi nitaandika, siandiki. Na kama unafikiria ukienda dawati mimi basi napaogopa, sipaogopi. Yaani naweza nikakukata shingo nikakuzika umu chini ya marumaru, au naweza nikaenda nikakuchoma kisu mbele ya dawati ili nikafunga. Kwa sababu wewe haujui moyo wa mwanaume unaoongea naye uko vipi, unakurupuka. Ndio maana mnakufa kila leo, hamjifundishi. Mapenzi ni kitu kigumu. Mapenzi yana maumivu ambayo hayafanani na chochote. Maumivu yake hayatibiwi na chochote. Usikurupuke tu kutaka kuachana na mtu bila kujua hisia zake ziko wapi. Usikurupuke tu kwa sababu kuna mtu anakudanganya bila kujua kwamba ukienda huko nje utafanikiwa ama utafeli. Mapenzi ni karata ngumu. Na iwe mwanzo na mwisho kuchukua mkono wako kunigusa. Mimi sipo kwa ajili ya kumpiga mwanamke, ila ukitaka nikupige, basi kituo chako cha kwanza kitakuwa Muhimbili. Toka mbele yangu. Na ukapike chakula, ukafue nguo zangu. Toka mbele yangu. Mshenzi wewe. So kila mwanaume wa kumpanda kichwani. Sipandwi kichwani. Nyanga la kata. Nyangalika. Ah, talaka stoi. Ah, stoi talaka. Mimi ndo nimesema hapa talaka. Ah, lakini hamna. Talaka natakiwa tu nitoe kwa sababu yani maumivu naumia. Kwa nini nganganie?
Mapenzi ya kinyume na maumbile ndio chaguo langu mimi. Wewe kinakuuma nini?
Watu wa zamani katika zama za Luti waliuawa wote kwa sababu ya kufanya uchafu. Kwa nini unafanya uchafu mdogo wangu? Kwa nini humheshimu mume wako ambaye anakuheshimisha kila siku? Nini unakosa kwake? Kwa nini unashindwa kujiheshimu? Hivi hujui madhara ya kufanya hivyo? Hivyo ni mwanamke wa aina gani? Hivyo ni mdogo wangu kweli ambaye tumekuwa wote kwa mama yetu?
Janeti, yani umekuja kwangu kunianza kunihadisia mambo ya nyuma. Si ndio manake? Alafu kuhusu mimi na mume wangu, wewe hayakuhusu. Upendo wa mume wangu wewe kuhusu nini? Kuhusu mimi kupata magonjwa, maradhi, wewe na kuhusu nini? Ungekuwa unajitambua, ungekuwa kwenye ndoa yako na sio kuja kunipa darasa hapa.
Niko hapa kwa sababu unampenda mdogo wangu. Sitaki apotee. Sasa anayekuambia anakupenda, na mimi kama ndugu yako nimeona unakosea. Hichi kitu sio sahihi na hutaki kufanya.
Sikumbuki kama una cheti cha ualimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kunifundisha. Tena nataka ukumbuke. Pumzi yenu nyinyi ipo mikononi mwangu. Kwa hiyo kuwa makini.
Kuna wakati nakata tamaa na maisha kwa kuwa
Hivi nimekusikia ama umefanyaje?
Hebu nijibu nikiwa nakusikiliza, nikiwa nimekaa hapa karibu yako, labda naweza kukuelewa. Hebu naomba urudie tena, labda naweza nikakuelewa vizuri nikiwa nimekaa hapa karibu yako. Umesemaje?
Usijizime data. Unataka nirudie? Namaanisha pumzi yenu nimeshikilia mimi.
Wewe mbwa huwezi kuwa mwenye maamuzi kwenye maisha yetu, kwa sababu mwenye maamuzi ya maisha yetu ni Mungu peke yake. Kitu anachopanga Mungu daima kina maana yake. Alafu unapoongelea kuhusu maamuzi ya maisha yetu, zungumza kwa adabu. Mimi ni dada yako, umenisikia? Nimekuja hapa kwa sababu nakuheshimu na najali afya yako. Hichi unachokifanya unakosea. Mungu ametuumba katika system nzuri ya maisha. Wewe kwa nini unaiharibu? Unafikiri ukienda kwa hospitali utajifungua salama? Afya yako itakuwa salama? Uogopi magonjwa wewe? Au unataka kuwa kama wenzako huko wanaohangaika?
Janeti, cha kwanza ukome kuniita mbwa. Yaani umekuja nyumbani kwangu ili kunitukana. Alafu sitaki kuelekezwa na mtu kama wewe. Kwa sababu wewe mwenyewe upo upo tu huelewi chochote. Sasa nikwambia naomba utoke nyumbani kwangu. Na sitaki kuona mguu wako umekanyaga kwenye ardhi ya nyumba yangu. Sawa? Toka nyumbani kwangu.
Oh. My young sister, I love you.
I love you too. Nimekwambia nataka umfukuze mtoto wako. Narudia tena, mfukuze mwanao tena leo hii. Mami nishachoka kukaa naye. Kwanza naanzaje kukaa na paka ambaye unamfuga wewe mwenyewe? Mi sitaki bana.
Sasa hiyo mbona haina shida bebi wangu? Alafu nashangaa wewe ndio unapapalika papalika. Eh? Wasiwasi wako ni nini? Mimi nafanya unachoniagiza wewe. Hivi unavyochukulia mimi nina cha kukupinga wewe? Eh? Mimi nakupenda sana.
Basi ndio ufanye hivyo tena haraka, maana ananikera humu ndani, yani kila siku lazima tugombane gombane tu. Mimi hata sitaki, kwanza simpendi. Si unajua nakupenda wewe? Si unajua kwamba simpendi mwanawe Bugwa? Mimi nakupenda wewe, au hujui? Na wewe unafanya makusudi.
Alafu unapoongea hivyo hata mimi mwenyewe nasikia raha sana. Tena moyo wangu unakuwa wa baridi. Sasa mimi natekeleza unachoniagiza. Mimi nafanya hiyo action haraka sana ili mimi na wewe tufurahi bwana. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini baby mimi nisha miss mzako nataka.
Haina shida kwa sababu nafanya utaratibu wa kumfukuza Ebugwa pale, utafurahi.
Bana,
Nini?
umeona kule kuna vichaka vichaka, basi tuende kidogo tu.
Sasa hivi
Bana, kidogo tu.
Watu hapa.
Bana, tuende watuoni.
Eh?
Wewe njoo. Shuka chini. Namaanisha ushuke chini.
Aha.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua utume wajumbe ili waje waongee na mimi. Wewe mwenyewe tu umeshindwa kunikabili mpaka unaamua kutuma wajumbe, si ndio manake?
Wewe ni mjumbe gani?
Si umemtuma Janeti? Alafu vokuwa huna akili, eti unakuja eti ananiambia tu kwamba sijui oh wewe, yaani akili huna mpaka unaenda kutangaza kwamba mimi na wewe huwa tunashiriki mapenzi kinyume na maumbile. Wewe una akili kweli? Huoni kama unajizalilisha au ile bichwa lako ni box?
Kwa hiyo mimi na wewe tushawahi kufanya hicho kitu?
Si ndio umeenda kutangaza huko?
Nimeenda kutangaza au pengine wanakuona na wanajua unachofanya?
Kwa hiyo anakaga chumbani na mimi au?
Mimi sijawahi kufanya uchafu. Na siwezi kushiriki uchafu katika maisha yangu yote. Kwa hiyo wewe unajua unachokifanya. Usiniambie mimi nimetuma wajumbe. Wa kazi gani? Wa nini kwanza? Ili iweje?
Mimi najua sifanyi kwa kitu.
Unafanya?
Sifanyi.
Ah. Mwanamke anafanya hivyo vitu anajulikana.
Ah, sawa ndo nafanya sasa. Ndio nipe talaka yangu. Si unipe talaka. Yaani kuandika talaka utaki. Mimi ndo nafanya hayo maovu. Ah, nipe talaka yangu.
Naona umepata ujasiri wa kunifokea. Tena umenikalisha chini. Kaa chini. Unaona kama unanimudu hivyo. Umeelewa? Mimi ni mwanaume daraja la kwanza, sio la tatu wala la tano. Umesikia? Usije ukategemea kwamba kuwa humble ndo sababu ya kunipelekesha. Mimi sipelekesheki. Huo ujasiri wa kunifokea, kunipandishia sauti, unaotoa wapi? Wakati nilikwambia nipe milioni 3 zangu nilizokutolea mahali. Tena sio milioni 3 peke yake. Nilikwambia mpaka simu ya kwanza nilomnunulia mama yako naitaka.
Nilikwambia kila kitu nilichowahi kutoa nataka. Mpaka ndala siku kwanza nimekuletea nataka. Hata 5,000 nilokutumiaga nauli ya kwanza tunaonana naitaka. Kwa hiyo ukijumlisha inafika milioni 4.
Mwanaume una ugubu, una tamaa wewe. Wenzako wanaume wenzako huko wanaviacha, wanavipotezea. Kwanza hawakumbuki hata walitoaga shilingi ngapi.
Wewe si ndio unataka talaka? Sheria ya talaka unaijua, lakini hata mali tuliochuma utakiwa kudai. Ndio maana ya talaka. Hiyo ni sheria sio ya kwangu mimi. Ni sheria ya serikali. Kwa hiyo na sheria ya kibinadamu, na kwenye vikao vya wanaume tuliongea hivyo. Mimi nataka uende zako kwa sababu mimi sihitaji mwanamke mnuka shombo. Umeelewa? Nahitaji unipatie pesa yangu kwa sababu hujawahi kuninufaisha na chochote. Hata mtoto hujawahi kunipatia. Ndio kwanza unafanya vitendo vya kishetani ambavyo hata ukienda hospitalini wakati wa kujifungua watakujaza pamba sehemu ya kujisaidia begi zima. Huu ni ushenzi ambao wenzako katika karne zilizopita waliangamizwa na Mungu. Yaani huu ni ushenzi ambao hauwezi kuwa salama katika maisha yako yote yanayokuja.
Kelele wewe. Hao ni wengine, mimi ni
Unanikalisha miki mimi? Niache nimalizie. Utakuwa unatembea unavaa pampers. Sawa? Kwa hiyo unahamasisha ushoga duniani, si ndio maana yake? Vitendo ambavyo havihitajiki kufanyika. Unaharibu mila zetu za Afrika, mila za Tanzania. Kumbe nyinyi ndio mkipewa pesa kidogo pamoja na wale watu maarufu wasiojulikana wanakwenda kuwazimisha wanaume na kutengeneza ushoga kuwa mwingi. Unafaidika na nini kufanya uchafu kama huo? Unafikiri kwa sijui? Ndio maana nikaomba milioni 3 zangu na chenji chenji zangu zote mpaka 100 ya mwisho nilokununulia Big G naitaka. Samahani kidogo, simama. Habari yako?
Habari yangu haikuhusu. Wewe ongea.
Safari hii ni ya kuja kwako.
Sina ratiba ya ugeni.
Samahani, naomba nikupe ratiba ya dharura.
Nimekwambia nyumbani kwangu sina ratiba ya ugeni siku ya leo. Kwa hiyo kama una la kuongea unaweza kuongea hapa hapa. Tena kwa muda mchache tu, maana sina muda mrefu wa kusimama hapa.
Sawa, acha niende kwenye pointi haraka maana muda ni mdogo. Nilifikisha malalamiko juu ya binti yako na tabia zake anazozicheza. Mwanao ni mtoto ambaye hajalishi, anacheza mechi zote za ugenini pamoja na nyumbani, na anapiga miguu yote kulia na kushoto bila kujali madhara. Mama yangu mkwe, sikiliza nikwambie, wewe kama ungecheza michezo hiyo mapema, sidhani kama ungemzaa Vishi, ungemzaa na yule binti yako mrembo. Kifupi, michezo hiyo ni hatarishi sana, lakini umekaa kimya kuonesha kwamba unashabikia. Napofikisha malalamiko juu ya binti yako, anaomba talaka bila sababu za msingi ili umkanye akae kwenye ndoa yake, turekebishe matatizo aliyokuwa nayo. Hauongei kitu na bali unaonesha kama mtu ambaye unanikimbia fulani. Sasa iko hivi, mguu wangu wa leo haukuja kwa ajili ya kutaka suluhu kabisa kabisa kabisa. Mguu wangu wa leo ulikuwa unakuja kwako kwa ajili ya kutaka pesa za mahari.
Wakati unatoa hizo milioni 3 ulikuwa za nini? Si za kumuoa binti yangu? Ulikuwa hujamuoa? Si umemuoa na mpaka hii leo yupo mikononi mwako, unadai pesa za nini? Aliyekuambia pesa zikienda kwa mganga zinarudi ni nani? Alafu binti yangu anacheza hiyo michezo huko nje kwa sababu wewe haumchezeshi. Ungekuwa unamchezesha asingedai talaka kutoka kwako.
Unajisikia unavyoongea? Yaani kwamba unadhihirisha kwamba uchafu huo ni wa familia, si ndio? Yaani kwamba mimi ningemchezesha asingedai talaka. Kwamba kama watu wanaelekea njia ya motoni, kwa na mimi nikatengeneze namna ya kukaa na shetani, kunywa waini pamoja kwenye moto, si ndio? Wewe unaweza? Sikiliza, milioni 3 zinauma kwa sababu mwanao hajazalisha chochote, chochote, hazijarudisha hizo milioni 3. Na kwa kuwa nadai talaka, ni stake yangu kulipwa, hata serikali inatambua, dunia inatambua. Ningesamehe kama angekuwa muungwana. Wanaume wote waungwana wanapoona wake zao wanastahili kupewa talaka kwa sababu za msingi au kwa mapenzi kupata wanaume wengine kwa misingi iliyonyoka. Watu dai kitu, lakini milioni 3 tatu. Aisee, nilitafuta kwa tabu, naitaka. Kilichoenda kwa mganga kinarudi kama ramli ni mbovu. Kwanza ile nyumba mnaokaa pale, mimi ndo nimefanya mkakaa, hivyo tafuteni sehemu ya kuelekea. Na kingine, hii simu ulioshika hapa mimi ndo nilokununulia, hivyo katafute ingine. Sasa nakuonesha namna ambavyo kilichoenda kwa mganga kinarudi katika mfumo wake. Hapa bado milioni 3. We mama anakwambia ukweli kabisa, nimewachekia sana vya kutosha.
Baba mkwe, hiyo simu uliochukua hiyo utairudisha wewe mwenyewe. Alafu hata unavyosema pale tunapokaa tutahama, sisi pale hatuhami. Yaani pale utaondoka wewe, sisi tutabaki kuwa pale pale.
Kama ulikuwa unitambui vizuri, ngoja nijitambulishe. Sawa? Mimi ni Kigoma Finest. You see? Siwezi kuangusha jopo la watu wanaonisubiri. Kinachoenda kwa mganga kwa Kigoma Finest lazima kirudi. Mi sofala. Tutaona.
Nakuonea huruma sana. Kwanza nakupa pole.
Unafanya vizuri kumuonea huruma binadamu mwenzako.
Kaka, hivi unajua unaheshimika sana. Lakini sijajua mwanamke umemtoa wapi yule. Ni mwanamke ambaye hajielewi. Hivi unajua michezo anayocheza mke wako?
Naelewa tabia za mke wangu, mimi nazijua. Chris, mke wangu ni mchezaji anaotafuta usajili kwenye klabu kubwa. Lazima atangaze biashara, ndio maana wewe umetambua. Wanaume kama mimi tuko wengi sana duniani tunaougulia maumivu huku tunatabasamu. Na tuwaoneshe watu kwamba sisi ni wahanga, tuna machangamoto kibao. Okay? Okay? Kwa mke wangu amefanya mpaka wewe umejua.
Yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha.
Unajua mke wako anatoka na nani?
Chris, mimi najua mke wangu ni msaliti, lakini sitamani kujua mke wangu anatoka na nani kwa sababu nishakuwa na maamuzi ya kumwacha. Kwa nini nijue sasa itanisaidia nini?
Mke wako anatoka na babako mzazi.
Yatakwisha, yatakwisha haya.
Kufanya mapenzi kinyume na maumbile ndio nimechagua mimi. Wewe na kuhusu nini?
Sikiliza nikwambie msichana mjinga. Nimekuambia kwa faida yako, halafu nimekuonea huruma tu kama mwanamke mwenzangu, kwa sababu unayofanya sio sawa hata kidogo.
Kwa muonekano wako wa nje inakutambulisha ni mtu wa kisasa sana, lakini moyo wako ni wa kizamani mno.
Sikia nikwambie, nafikiri hujui vizuri kuhusu mambo ya zamani wewe. Watu wa zamani walifanya mambo makubwa zaidi kuliko hata yanayofanywa kwenye kizazi cha sasa hivi. Nimekuambia tu ujirekebishe, na kama muelewa uache unayoyafanya. Halafu unafikiri kumchiti mume wako na babake mzazi ni sawa?
Nishaanza kupata majibu. Kwa hiyo HEBUGWA ndo kakutuma uje kuniambia hivyo. Sasa sikia, naomba umfikishie taarifa hii. Mimi na baba yake sitoachana naye, na ndio natoka na baba yake. Kwa hiyo kama anataka majibu sahihi aje anifate mwenyewe na sio kunitumia wakala.
Umefanya nipaze sauti, lakini hapa nilikuita kwa upendo tu. Hata mtu alionituma kwako anakupenda sana. Binafsi yangu hata mimi nisingeweza. Hebu jaribu kubadilika.
Sikia wakala. Huo malaya wako sio kwangu. Umeelewa? Kama ushazoea kukitembeza, basi kakitembeza huko na Yesu umeenda kwa mume wangu akakupa vitu ukanogewa, ukaamua kuwa wakala wake. Sasa sikia. Kama ana shida na mimi, anifate mwenyewe. Umenielewa? Ukienda kwake kipeleke, ukirudishe.
Ngoja nikwambie, upo kwenye hali mbaya sana. Unahitaji msaada. Yaani upo kwenye mstari mwekundu kabisa. Ukivuka tu unaharibu kila kitu kwenye maisha yako.
Huyo HEBUGWA unayemuongelea, yaani nikikoa hata kidogo namfukuza kwenye nyumba yangu. Alafu wewe malaya mzoefu utabidi ukatafute watu wa kukusaidia. Alafu kitu cha kukumbusha, kuwa makini dada.
Bila shaka umenielewa. Yeye sio kunifanyia hivi. Ananinyanyasa mimi kwa sababu ya simu. Nanyanyasika kwa sababu ya nyumba. Nanyanyasika kwa sehemu ya kukaa. Mimi ni mama yake, hata kama sijamzaa. Kumzaa Vishi ambaye yeye ni mkewe inatosheleza kuwa mimi ni mama yake pia. Lakini yeye ndo wa kwanza kunitusi. Lakini yeye ndo wa kwanza kunifanyia mimi vitu vibaya, wa kunifukuza mimi sehemu ya kukaa. Mimi najua wewe ndo mmiliki wa kila kitu. Mimi najua wewe ndo mtoa idhini wa kila kitu. Sasa kwa nini yeye anachukua hatua hiyo? Au wewe ndo umemtuma? Umemtuma aje anitusi? Umemtuma aje anitukane? Na umemtuma pia aje kunipokonya kila alichonipa, si ndio?
Mimi nimekuelewa. Lakini utovu wa nidhamu wa HEBUGWA huo umesababishwa na mama yake, sio mimi. Malezi mabovu ya HEBUGWA yamesababishwa na mama yake, sio mimi. Nisikilize Mama Vishi, mimi nina misimamo yangu. Alafu kuhusu umiliki wa mali, mimi ndio mmiliki wa mali halali. Asikusumbue mtu yeyote. Huyo HEBUGWA asikutishie kwa lolote. Unachotakiwa wewe kurelax, alafu ujue kwamba mimi ni nani na.
Na ninafanya nini. Ebugwa ni mpumbavu, Ebugwa ni mjinga. Kwa hiyo unachotakiwa unisikilize mimi, sijui umenielewa?
Nakuelewa, lakini kwa ufahamu wangu malezi bora kutoka pande zote. Haijalishi mtoto kalelewa na baba au na mama. Anaweza kalelewa na baba na akawa na maisha mazuri, akawa na tabia nzuri, akawa na hekima kwa kila mtu. Na anaweza kalelewa na mama peke yake pia na akawa na nidhamu nzuri kwa kila mwanadamu anayemuona njiani. Kwa nini kwake?
Mama Vishi, naomba unielewe. Masingomaza wengi ndio huwa wanaharibu nidhamu ya watoto. Malezi ya watoto yanakuwa mabovu, yanasababishwa na masingomaza asilimia kubwa. Yaani masingomaza walio wengi, tena sio walio wengi, masingomaza wote yaani wana tabia za kishenzi, na sipendi kabisa kusikia masingomaza. Kwa hiyo kuporomoka kwa maadili kwa mwanangu Ebugwa kumesababishwa na mama yake, sio mimi, na ninawachukia sana masingomaza.
Ongea vizuri na mwanao, anaponiona aniheshimu kama anavyokuheshimu wewe baba yake, aniheshimu kama alivyokuwa anamheshimu mama yake. Hata mimi ni mama, japo sikumzaa yeye, nimemzaa Vishi, inatosha pia na yeye kuniheshimu mimi, kwa sababu mtoto wangu mimi ndio yupo kwenye mikono yake.
Hilo limekwisha. Simu utarudishiwa na nyumbani huwezi kuhama, kwa sababu mimi ndio niliyemzaa Ebugwa. Kwa hiyo mimi ndio mwenye maamuzi wa kila kitu.
Wewe nimekuona. Uko unaenda wapi? Unaweza utanikimbia mimi? Eh? Nilivyokuwa naongea na kale kadada, nimekuona wewe. Ah, niambie. Kwa hiyo umeamua sasa mambo yetu mimi na wewe uyatangaze kwa watu. Yule nani mpaka ukamwambie?
Just a friend.
Rafiki. Kuna rafiki wa kike na wa kiume?
Hiyo inategemea, kwa sababu kila mmoja Tanzania na theory yake. Lakini mimi ninavyofahamu, wapo watu hao marafiki wa kike na wa kiume na hakuna kinachotokea, lakini pia wapo watu ambao wanashindwa sheria za urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Kwani wewe unataka nini?
Sijali hata urafiki wenu. Sasa sikia nikwambie Bugwa, huu mwili unaouona ni wa kwangu. Kwa hiyo na maamuzi mwenyewe ni ufanyaje, ni utumiaje. Kwa hiyo usije ukanipangia hata siku moja. Umenielewa? Alafu sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, nina wanaume kila sehemu. Umenielewa? Yaani kila sehemu nina wanaume na ni wengi sana. Na nitakupa magonjwa yote ninayojisikia mimi, na kila gonjwa lazima utalivaa, mpuzi wewe.
Yaani kwa unavyoongea ni kama radi imekosea sehemu ya kutua. Unajua radi ikikosea sehemu ya kutua inatamani kuunguza ardhi, lakini ardhi haiwezi kuwaka, na hata ikiwaka haikomoki. Vishi, wewe kuumwa baadaye ni jambo la lazima, kwa sababu huo mwili unauhangaisha. Alafu kitu unachotakiwa kujua, wewe unatoka katika familia maskini, unatakiwa ubadilike, uwe loyal. Unajua sio rahisi kutoka kwenye ufukara kuibadilisha familia yako kutumia mwili wako, kwa sababu mwili una tabia ya kuchoka. Ndio maana hata gari au pikipiki wanabadilisha oil. Lakini tatizo la mwanadamu hawezi kutoa maini, mafigo akabadilisha. Matatizo yatakapoanza, hapo ndipo utakapojua hasara ya unachokifanya, kwamba unatamani utengeneze pesa, utengeneze heshima na mali kwa kutumia mwili wako.
Kwa unaamua nini? Unaamua nini nakuuliza? Unaamua nini? Wewe unaamua nini sasa? Yaani leo nimekuja kishari, umenielewa? Yaani sitaki ufuatilie maisha yangu, sawa? Kwanza kuanzia leo mimi na wewe basi. Hiyo umenipa talaka ama hujanipa talaka, mimi na wewe mahusiano yetu ndio yamekufia hapa. Na ole wako unifatefate. Yaani mimi nije kushiriki tendo na wewe, labda niwe nimezaliwa na nguruwe. Ila kama nimezaliwa na mama yangu Zasha, hutokuja kunigusa. Umenielewa mpuzi wewe?
Mungu, mimi sio kama Nuhu. Naweza nikasema kwamba ondoa watu kama hawa wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Mimi nasema wabadilishe, wanusuru, wala siwatakii laana.
Sasa nikwambie, na kuanzia leo nitakufanya ujute na lazima utaniita Mungu.
Misimamo yako ulioiweka, make sure that haibadiliki, maana tunaovumiliaga tukibadilika au hatubadilishi. Nadhani unakumbuka kwa nini nilifanya vile, kuficha ukweli wa maisha yangu kwa baba yangu.
Ebugwa, Mimi ni baba yako, naomba unisamehe mwanangu, naomba unipokee. Hapa nilipo sina msaada wa aina yoyote.
Umetumia akili nyingi sana kunipata mimi. Umetumia anwani ya mjomba, nikajua leo unampokea mjomba, kumbe wewe mzee Mkwanda.
Mimi ni baba yako Mkwanda mimi. Naomba unisamehe, alafu naumwa.
Kwa nini ulimwacha mama nilee peke yake? Mimi ni mtoto nililelewa na single mother. Mimi nimelelewa na single mother. Ulikuwa unakuja nyumbani kwa miaka 3 mara moja, na kila ulipokuja uliacha umempiga mama yangu. Mkwanda, hukuwahi kununulia hata penseli. Mimi toka darasa la kwanza, kwa unaniambia unanitafuta leo ukiwa una shida kweli?
Ebugwa, naomba unisamehe. Wewe ndio mwanangu wa pekee na ndio mtoto wangu wa kiume. Hapa nilipo huko kijijini sina msaada wa aina yoyote, na nimekaa nimeona nitakufa katika mazingira ambayo sio rafiki. Mwanangu, naomba unisamehe. Mimi ni baba yako na huna sababu ya kukumbusha mambo yaliyopita.
Mkwanda, mama yangu alifariki, hata msibani haujatokea kweli? Yaani kweli haujanilea, umemwacha single mother nipambanie peke yake. Unajua single mother anapitia mangapi anapomlea mwanae? Baba, single mother anapitia vitu vingi. Single mother wakati mwingine anaenda kujifundisha kuuza baa. Baba anakuwa hapendi, anaenda kuuza baa, analala na wanaume tofauti tofauti. Mama analeta wanaume nyumbani ili kunilisha mimi, nakuwa najiona na akili. Baba, ulikuwa wapi? Baba yangu, unanitafuta mimi ukiwa una shida, umekosa msaada. Baba, hukumwona mama wakati anateseka, mimi nisimame niwe kidume chake, lakini hata hivyo mama kaniacha mimi, sijamfanya chochote. Mama kaniacha. Unajua amekufa kwa malezi gani mama yangu?
Ebugwa,
Mama amekufa kwa ukimwi ili kunilea mimi. We baba, unakuja leo mimi nikusaidie mama yangu siku mama ulipo ulale kwa salama leo. Baba amekuja, nimekuwa hivi, nataka nimsaidie.
Ebugwa, Ebugwa mwanangu, mimi naumwa baba yako, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Mama kunifundisha kulipa kisasi, mama kunifundisha kulipa kisasi.
Ebugwa mwanangu.
Samahani kwa hili, baba yangu sijamweka wazi juu ya nyumba nilizonazo na vitu vingine. Kwa hiyo natamani unisaidie jambo, umwambie kama unamsaidia, lakini bila mimi kufahamu. Sababu ya kumsaidia ni urafiki wetu. Mwambie mwenye nyumba hizo yuko Marekani. Mimi nimemfikishia kwenye chumba kimoja tu ambacho nilianziaga zamani na nilikiacha kuhifadhi vitu vyangu. Kwa hiyo nachotaka ni kutazama. Hakuwahi kunilea, sijui amekuja kunitafuta kwa lengo lipi. Siwezi kukurupuka tu kumuonesha utawala wangu. Kwa nisaidie kwa hilo ili nijifiche nyuma yake na nimtazame kwa umakini. Ni baba kweli au wa mchongo au baba yangu ashaga fariki? Manake
Usijali, nitakusaidia.
Malaika, umegoma kabisa kunifanya chaguo.
Nimekupa nafasi ya urafiki. Inatosha sana na ni bora kwangu mimi na wewe.
Nimesharusha shilingi toka umenikataa, lakini ilikotoa sina uhakika. Ila fresh. Malaika, huyu ndo baba yangu nilokuambia. Baba, oh Malaika. Hapa Dar es Salaam yeye ndugu na dada pekee ambaye hata nikipata changamoto saa 8 usiku simu inakuwa moja, au wazungu wanasema SMS, short message send. Ukimwambia tu ipo mlangoni na anakusaidia. Kwa hiyo ni zaidi ya ndugu. Dar es Salaam niko peke yake.
Anaitwa Malaika.
Malaika. Baba hivyo Malaika
Anaendana jina lake na mwenyewe alivyo, inaendana. Asante.
Karibu sana mzee, jisikie huko nyumbani.
Asante sana binti yangu. Nashukuru.
Asante. Karibu sana.
Toka na haraka Malaika, viazi vinaungua niliacha jikoni.
Umeniita mwanangu, nimekuja kuitika wito.
Sitaki kuchukulia muda wako mwingi. Nilikuita kwa sababu naona wewe na mwanao mnaishi katika chumba kimoja na hiyo sio vyema sana. Kwa hiyo wito wangu hapa nilikuwa nataka nikukabidhi nyumba ambazo mimi niliachiwa na rafiki yangu ambaye kwa sasa anaishi nje.
Unasema?
Hizo nyumba ni mbili. Nitakukabidhi wewe. Ukipenda kumpa mwanao mmoja aishi sawa. Na kama usipopenda basi utapangisha, lakini sitaki ajue kama hizi nyumba mimi ndo nimekupatia au mimi ndo nimekupa mamlaka nazo. Yaani kwa sababu hata yeye pia hajui chochote na sijamwambia chochote kile. Na kwa sababu ya upendo wangu mimi na rafiki yangu nimeona msizalilike kwa hili. Ndio maana nimeamua nikukabidhi zile nyumba kwa sababu mwenye nyumba hajulikani atarudi leo wala kesho. Yaani bado sana yeye kurudi Tanzania kwa sasa.
Mamangu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu akujalie. Palipopungua akuongezee. Ni wanawake wachache wenye moyo kama huo.
Usijali, ni vitu vidogo tu hivyo. Binadamu tunasaidiana. Pole sana mzee. Nimeona mengi na nimejifunza vingi sana kupitia wewe.
Naomba mwambie baba akabidhi funguo, mwenyewe anataka nyumba zake.
Haumuonei huruma babako?
Asante kwa chai. Ukikaribia nyumbani kwangu nitalipa wema wako.
Nimefurahi kukuona bosi wangu. Nimefurahi kuitikia wito wa wewe bosi wangu mkubwa, kiongozi wangu wa daraja. Wewe ndio bosi wangu hapa mjini. Unaniheshimisha kwa kweli. Basi nimekuja tena nafanya kukimbia hata kifua kinavyouma sijisikii kuuma kifua. Niambie bosi wangu.
Leo sina mengi, lakini nilikuita tu nikupe taarifa moja.
Ndio.
Yule mwenye nyumba zake ameniomba nyumba zake zibaki wazi. Yaani namaanisha hivi, mnatakiwa muhame leo
kwenye zile nyumba. Sasa mimi nitakwenda wapi? Mbona unanichanganya bosi wangu? Unanichanganya bosi wangu. Mimi nitakwenda wapi? Na nitakuwa mgeni wa nani? Mawe.
Baba, mimi niko ndani na kuandalia chai.
Hiyo chai haina haja jamani. Mbura.
We mzee, hivi una akili timamu kweli? Mimi nakutafuta muda wote umekaa tu hapa.
Kwani shida nini? Kwa sababu sijakuzoea hivi. Tena umekuja una hasira sana. Nini tatizo?
Yaani usijali mambo ya kunizoea. Kitu ninachotaka hapo uende ukamwambia ukweli HEBUGWA kwamba mimi na yeye tupoje. Alafu mfukuze katika nyumba zetu. Sasa Mimi nataka niwe huru, sio najibana bana tu muda wote. Kwa hiyo kuanzia leo nataka mahusiano yetu yawe wazi. Weka wazi mahusiano yetu kabla sijakuzalisha mbele za watu.
Sikiliza binti, labda nikwambie tu ukweli. Zile nyumba zote unazoziona mimi sio mali yangu. Zile kuna rafiki yangu mimi alinikabidhi. Anaishi nje ya nchi. Kwa hiyo sio mali zangu zile.
Hebu subiri. Mimi na yeye hatuna utani wa hivyo. Na sitaki unitanie tena. Ah. Tuondoke kanigee nyumba na ukamfukuze mwanao. Tuondoke.
Alafu kuhusu kuweka wazi mahusiano ya mimi na wewe, hiyo kitu haiwezekani. Sawa, sababu mwanangu mpaka hapa sasa hivi hajui chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo sihitaji kumpoteza mwanangu na wala kupoteza wewe. Unielewa?
Hii haiwezi kuwa kweli. Sasa kwa nini ulinidanganya? Usiniambie mali za kwako. Kwa nini ulinidanganya sasa? Unajua umeniharibia maisha yangu eh? Eh? Unajua umeniharibia vitu vingapi?
Nilichokwambia ndicho iko sawa. Kwa hiyo achana na mimi. Alafu wewe ulikuwa unatambui kama ni mke wa mtu. Ila ukaleta tamaa. Sasa tamaa zako ndio zimekufikisha hapo.
No, ngoja kae Hebugwa ni mtoto wako.
Hiyo haijalishi kati ya mimi na wewe nani ambaye ameathirika hapa kwa ajili ya tamaa. Sasa nyinyi wanawake mjifunze, acheni tamaa. Tamaa yako ndio inakupeleka pabaya. Achana na mimi kuanzia sasa hivi. Tuko pamoja? Umenielewa? Na usinifuatilie. Yaani kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Sina mahusiano na wewe, sina urafiki na wewe. Pumbavu wewe. Mwanangu, mwanangu Malaika. Mwanangu, mwanangu, niko chini ya miguu yako mama.
Kuna nini mzee?
Nakupigia mwanangu. Naomba, niko chini ya miguu yako. Naomba niongee na mwenye nyumba niongezee angalau usiku kidogo. Niko chini ya miguu yako mwanangu.
Mimi sina cha kukusaidia mzee wangu.
Mwanangu, niko chini ya miguu yako please. Mimi nimeshachanganyikiwa hapa mwanangu.
Hebu inuka, usipige magoti, inuka. Usipige magoti.
Sawa mwanangu, ila naomba ikiwezekana nipe hata namba ya simu ya mwenye nyumba niweze kuongea naye, naamini atanisikiliza.
Wala haina haja ya namba ya simu. Yuko hapa hapa. Huyo ndo mwenye nyumba. Mtu ambaye umetembea na mke wake. Na mtu ambaye unasema kwamba ni kijana wako. Mtu ambaye alikupenda licha ya matatizo yote ambayo umemsababishia yeye pamoja na mama yake. Akasahau na kusamehe mambo yote mabaya ya nyuma uliyotendea. Akaamua kukupokea. Mtego mdogo tu, lakini umejikuta umenasa. Tena umeangukia kichwa. Yaani kama kupasuka kimepasuka. Ongea naye.
Mwanangu Hebugwa,
Baba,
naomba unisamehe baba yako.
unajua baba, kosa wewe sio kunisaliti mimi kwa mke wangu. Kwa sababu wanaume tukisalitiwa maumivu makali tukakaa sawa, tusalitiwi mara mbili. Baba, kosa lako kubwa ni kuharibu maisha ya binti. Baba, unaamua kumharibu mwanamke avae pedi hata asipokuwa period, tena mkweo, kwa kumdanganya. Baba, hivyo ndivyo ulivyomfanyia mama yangu, si ndio? Hivyo ndivyo ulivyoamua kumtelekeza mama yangu, si ndio baba? Akashindwa kuvumilia, akawa kaathirika, ukamtelekezea mtoto, akaishi kwa kujiuza, kwa kufanya kazi baa ili mwanae nile. Wakati huu baba wewe upo unaendelea kuharibu wanawake wengine.
Unaendelea kuwadanganya wanawake wengine. Hebu itazame sura yangu vizuri. Itazame sura yangu. Yaani unaomba msamaha bila aibu. Kama ingelikuwa ni wewe Feti ungekubali? Au ingelikuwa wewe Vishi hapo, Vishi wewe ungekubali? Janeti, Angela, ungekubali? Kama huyu ndio baba yako ungekubali? Au ningelikuwa nipo kwenye uwanja mkubwa wa taifa, wamenizunguka watu kibao, watu wengi, na wasimulia historia yako, ama historia hii ifike Afrika Mashariki au Afrika nzima au dunia nzima, nawaambia kama baba yangu mimi ametembea na mke wangu, tena kinyume na maumbile, kinyume na utaratibu wa dini, kinyume na utaratibu wa taifa letu pamoja na Afrika kwa ujumla. Baba, umesahau wimbo wa taifa wa nchi yetu. Mungu ibariki Afrika. Baba, unataka kufanya nini vizazi? Mwanamke kama huyu akizaa mtoto akawa na mtoto wa kiume, atakuwa nani baadaye? Afu nataka nikusamehe. Eti jamani, eh? Huyu anastahili kusamehewa. Kama angekuwa ndo baba yako, huyu baba yako, huyu, wewe ungemsamehe? Wewe ungemsamehe? Wewe hapo, wewe hapo ungemsamehe huyu mzee? Ungemsamehe? Nijibu, ungemsamehe huyu mzee? Msamehe huyu mzee, msamehe huyu mzee, msamehe huyu mzee, msamehe huyu mzee.
Usiombe dunia mapito yakakuandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua, yalosemwa mimi nayaona. Baba na mama mlale salama. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya. Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya.